Kushukuru wewe pekee kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo akaja duniani kwa ajili ya kunikomboa. Asante kwa ukombozi mkuu uliyenipa Bwana. Ninakushukuru kwa kuwa unanijali unapotuma neno lako ili kunisaidia nisije nikapotea. Bwana nitie nguvu, Bwana nipe neema, Bwana nipe macho ya roho niweze kupambanua kati ya ukweli na uongo. Nipe moyo wa kujua neno lako. Nisaidie Bwana, siwezi kushinda bila roho yako. Nijaze roho wako, yeye ananifundisha kujua kweli yote. Nipende ukweli, nisaidie Mungu, nishike ukweli na nitembee katika ukweli, katika jina la Yesu. Hebu muombe Mungu, mwambie akutie nguvu katika maisha haya tunayopita. Tunatakiwa kushinda dunia, tunatakiwa kushinda dhambi, tunatakiwa kushinda uongo wa shetani na manabii zake, mitume wake waongo, kushinda kila fundisho ambalo linatufanya tukengeuke. Tunapaswa kuishi maisha ya kimaadili tukimpendeza Mungu. Tunapaswa kuihubiri Injili, kuwaeleza wengine habari njema za Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nipe kuwa kinara, nipe kung'ara, nipe kutembea katika njia sahihi ambayo Bwana umeichagua. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Asante maana Bwana unatuonya kama ulivyolionya kanisa la Waefeso. Ulitaka kanisa hilo likae katika upendo, ulitaka kanisa hilo likupendeze, liwe nuru ya ulimwengu. Katika jina la Yesu ndivyo ninavyoomba Bwana, kanisa la Tanzania Assemblies of God na watumishi wote wa Tanzania Assemblies of God, kanisa lote la ulimwengu popote walipo, watu waliookoka, watu waliokuamini, hebu tufanye tuwe nuru, wafanye watumishi wako wanaofundisha halali ya neno lako, wafanye wawe nuru, wafanye washirika wa NYASAKA CENTER MWANZA, Tanzania yote wawe nuru kwa jina la Yesu. Tupe nguvu ya kushinda dhambi, tupe nguvu ya kushinda zile fumbo za shetani. Analeta mafundisho ya fumbo, watu wanajikuta wamebebwa na mafundisho ya uongo, wanapotea. Tupe neema, tupe nuru ya kushinda katika jina la Yesu. Utupe nguvu za kushinda. Baba, bariki kila mmoja ambaye amepokea neno hili.